Faida. Amen. Tunaelewana? Maisha yasiyokuwa nini? Na faida. Useless, yani useless, hayana faida. Yaani unakuwa na mtoto alafu unasema, huyu hata sijui kama ni wa kwangu. Maana anavyoishi sawa, unaelewa huyu sio mtoto sahihi. Kuna useless, ama maisha yasiyo na faida. Kwa hivyo na katika mabano imesema fruitless, ni maisha yasiyokuwa na matunda. Aha, kumbe wokovu tukishaokolewa tunatolewa kwenye maisha yasiyo na matunda. Itakuwa ni ajabu tumeokolewa kutoka kwenye maisha yasiyo na matunda tukaja kwenye wokovu pia hatuna matunda. Haleluya. Yaani wewe umetolewa kwa shetani na maisha yako yalikuwa hayana nini? Matunda. Umekuja kwenye ufalme wa Mungu, alafu tena huko kwenye ufalme wa Mungu unaonekana hauna matunda. Ndio maana nimesema leo nitafundisha somo namna ya kufanyia kazi wokovu wetu ili tuwe na matunda yaliyo halisi. Haleluya. Kumbe tukiwa nje tulikuwa hatuna nini? Matunda. Tulikuwa hatuna maisha yenye uthamani, useless, maisha ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo nikawa nawaza, au alikuwa ameshapiga kiroba akaingia kwenye gari ya kuliona. Hapo sijui mimi. Nawaza nini? Au ilikuwa kwaje? Sababu kile kiroba kilikuwa kimekwisha, kimebaki kadogo. Hasijajua kama alikuwa amelewa sana. Hivyo pikipiki akaenda, alikuwa amepiga tu speed hajui. Akajiingiza. Hatujui mpaka sasa. Sababu lilimpiga kweli na hapo ameondoka. Najaribu kusema nini? Tulipokuwa tunakombolewa, mahali tulipokuwa tunaishi, nisikilize vizuri, kwenye ile nyumba ya mzee Karukaruka, nimetumia jina hilo. Tulikuwa tunakaa kule katika maisha yasiyo na matunda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yasiyokuwa na faida, useless. Hivi hata umeshawahi kuona mzazi anazaa watoto 15, si ndio? Alafu wanakaa hapo, hakuna mtu analeta sukari, hakuna mwenye kuleta chumvi, hakuna mwenye kuleta sabuni. Wakiamka asubuhi wanamwangalia mama. He? Mama. Mpaka wanafika 35 wanakuangalia mama, tunataka sabuni, tunataka unga, tunataka nini? Hivi utaelewa hilo somo kweli? Hawa ni watoto, ni watumwa. Kwa maana hawana matunda. Umewazaa lakini hawana matunda yoyote. Wao wanakukodolea macho. Mama, nataka kuoa. Una mahali? Sina, nilipie wewe tena. Kila kitu mimi. Nimeshakuwa mzee. Sisi hatuna chochote. Kwa lugha rahisi, hawana matunda maishani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasi anasema tulipokombolewa na kutolewa kule, tusikizane vizuri sana. Ili somo ni zuri, litakufundisha kuelewa kwa nini watu wanatolewa katika nguvu za giza, na wakishatolewa wanatolewa katika hali waliokuwa nayo ilikuwaje. Hali yao ilikuwa ni hali ya kukosa matunda, hali ya kuwa bure, hawana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kwa jina la Yesu. Naamini kuna kitu ambacho nakielewa, kwamba tulipokuwa katika ule mji wa gizani tulikuwa hatuna matunda. Tulikuwa hatuna faida. Tulikuwa hatuna maisha ya thamani. Tulithaminishwa sawa na bure, maana yake tulithaminishwa sawa na kutokuwa na chochote. Haleluya. Sasa baada ya hapo katokea tu moja kwa moja tumekuja tumekombolewa, alafu anasema ni kwa sababu tulikuwa tunaishi maisha ambayo hayana faida. Anasema tuliorithi, way of living, na maisha, anasema maisha ambayo ni mfumo wa maisha ambao ulikuwa tumeurithi. Sikiliza sana, sikiliza vizuri. Anasema redeemed, ransomed from the useless, fruitless way, maisha yasiyokuwa na faida, maisha, nasema mwenendo wa maisha ambao hayana faida. Nisikilize vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuokolewa tuna mwenendo wa maisha. Amen. Kabla ya kuja kwa Bwana kutuokoa msalabani baada ya kumwaga damu yake, ni kwamba tunakuwa tunaishi maisha yasiyokuwa na faida na ni mwenendo wa maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnitajie kama unaweza kutaja mwenendo una vitu vya aina gani? Mwenendo wa maisha, way of living. Biblia imesema mwenendo, si ndio? Maisha hayo yanakuwa na vitu vya aina gani? Mwenendo wa maisha una vitu vya aina gani? Taja kimoja. Subiri kwanza. Wewe umedadavua sana. Tuanzie huku.
Na maisha
Namna ya kuongea ulianza tena umekosoa, umejiharibu mwenyewe. Yaani unaweza ukarithi namna ya kuongea. Ukarithi. Yaani na anavyoongea bibi yake huyo. Haujanielewa. Anavyoongea sampuli ya mama yake. Unaweza ukarithi namna ya kuongea. Haya, namna ya kuongea ni unarithi, unaweza ukarithi kabisa. Anasema mlirithi mwenendo wa maisha usiokuwa na faida. Mlirithi, hamkujiumbia ila mlirithi. Na kama mlirithi maana yake ni uzao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usishangae mtu akiishi maisha fulani, wengine wamerithi na wengi wamerithi kitu hicho. Sio cha kwao. Ehe. Kule nyuma. Ehe.
Labda kunywa pombe.
Ha, sawa. Matendo, unaweza kurithi matendo. Haya yanaitwa nini? Matendo. Uzinzi, pombe inaitwa matendo. Unaweza kurithi namna ya matendo. Unarithi kabisa, hayakuwa ya kwako. Katoka kizaliwa kadogo huoni kakinywa pombe, kakikua kanaanza kunywa pombe. Imetoka wapi? Hii fuatilia watu wa ukoo. Kwao wanakunywa pombe. Amerithi kutoka kwenye viuno vya baba zao. Hivyo ni mnywaji pombe kama watu wa kwao. Haya, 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 haya. Hii ni urithi. Mama mmoja nikakutana naye hapa Usagara mjini, madukani, kwa Yesu asifiwe. Anaongea na mimi. Ananiambia mtoto wangu ni mkorofi sana sana sana. Nikamuuliza baba yake yukoje? Akaniambia, na yeye naishi naye tu basi. Aha. Nikamwambia huyo baba ndio mtoto. Amerithi, hii ni mbegu yake. Kwa hivyo ukitaka kusaidia nenda kwa Bwana uombe rehema, umuombee rehema mtoto huyu atakaswe kwa Mungu ili uzao huu uondoke, awe mtu wa rohoni. Ndio utamponya, la sivyo huyo ni mume wako ndio yuko ndani ya mtoto. Amerithi. Kwa hivyo anasema tulirithi namna, way of living. Hata maisha yanaweza kurithiwa, kila kitu katika maisha ya mtu inaweza kuwa ni picha ya ukoo wao, ni picha ya maisha ya wao, ni picha ya kabila lao. Wanasema Ukuriani, Bwana Yesu asifiwe. Ukuriani wanasema kupiga mtu ni kawaida. Kumtandika tandika mtu kidogo ndio nasema ndio style. Hata mmoja alikuwa ameokoka yuko kanisani ananiuliza, mtumishi, wanawake wakileta mchezo tunapiga kidogo tu alafu tunaendelea na ibada. Nikamwambia hapana, ukishaokoka upigi, maana umeondolewa kupiga. Akasema mtumishi, wanakuwa wakorofi sana. Nikamwambia bado kuna kitu kinakusumbua wewe, kwa sababu hautakiwi kupiga pamoja na kwamba ni wakorofi. Na nikajua sio wakorofi, ni asili ya kupiga inaongea. Inawezekana sio kila mtu ni mkorofi. Sasa unapiga mtu ambaye tu amesema amekukosoa, hiyo sio kweli. Sasa nikajua kwamba hii inayozungumza ni ile mbegu ya asili aliyorithi, na tabia hizo zinakuja hivyo hivyo, alafu anakuwa anawaza kukifanya hicho kitu na anaona ni sahihi kwake. Ni sahihi kwa sababu gani? Bado amerithi mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ni watafasiri kwa wepesi. Mtu anaweza kurithi namna ya kuongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona mtu anaongea kama chiriku? Ukifuata mama yake unagundua mama yake ni Chiriku Ministry. Wote wanaongea sana. So, yeye binti wa fulani akishashika mkono kiunoni hapa akaanza kuongea, utaelewa. Haya, ukimfuata mama yake naye akishika kiunoni hapa naye anaongea vile vile. Anaweza kuombeza watu watano kwa wakati mmoja, watano. Anamaliza wewe, anamaliza, anamaliza, alafu anasema nimetua mzigo. Na kijana anazaliwa binti akifika tu 13 naye anagombeza watu vile vile. Kumbe ni kitu amerithi kwa namna ya kuongea, anarithi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kurithi tabia za dhambi. Nimesema tabia za dhambi, mfano uzinzi, uasherati, kahaba, uongo, fisadi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika ni vitu vya msingi sana, kama unaweza kuandika, lakini kama unaweza kusikiliza pia itakuwa ni sawa. Haleluya. Ni vile namna ambavyo unaweza ukaelewa kwamba utashika mambo haya usiyasahau. Anasema kwamba katika kurithi mtu anaweza kurithi aina ya maisha. Nimesema anaweza kurithi aina ya maisha ambayo hayana matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaweza karithi aina ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niangalie hapa nikuambie kitu kati na unamaliza kuandika, alafu niangalie nikuambie kitu. Kuna watu wanarithi akili za kutengeneza utajiri.
Unaelewa? Yaani huyu amezaliwa katika jamii ya biashara. Mangi. Niuliza Mangi wanakuwa kabila gani? Eh? Ni wadogo kwenye biashara? Watu mahiri, si ndio? Unanielewa kweli? Na ukifuatilia anaitwa Mangi kwa sababu ametoka kwa Wachaga. Na ukifuatilia na baba yake alikuwa Mangi, na mwingine alikuwa Mangi, na mwingine babu alikuwa Mangi, na babu alikuwa Mangi wa Mangi. Kwa hivyo walipozaliwa hiyo sio rohoni, ni DNA. Ile mbegu kabisa ikiingia inajikoroga, inatengeneza mtoto ana akili za kutengeneza biashara. Na kuna watu hata wape mtaji milioni 6 waambie kijana, hiyo hapo. Kijana, hiyo ya milioni ngapi? Hiyo hapo. Katengeneza kupata bilioni 2. Zinaisha, uff, anakuja kuomba zingine. Huyu tatizo sio pepo. Akili zake hazikuwa na chimbuko ya DNA ya kutengeneza biashara. Kwa hivyo ukijua hana DNA usimpe hizo pesa. Utapoteza. Kwa sababu chimbuko lake sio la aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, anaweza kupata Msukuma ambaye naye amezaliwa kwenye ukoo wa biashara. Na wazazi wake walirithi na kitu hicho kimetoka kwake. Hivyo unakuta hata kama ni Msukuma na anafanya vizuri kwenye biashara sana kwa sababu kuna DNA iliyorithi mambo ya biashara. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mnajua mnaweza kurithi ufukara. Kwao hakuna kumiliki zaidi ya hata 100,000 huwezi kufika. Yaani unakuwa ni hoi bin taban na unazaliwa kwenye mbegu ya namna ile. Kwa hivyo hata hivyo pesa zikitafuta paka zinakuta haupo, zinaenda kwingine. Maana namna ulivyozaliwa hata kutengeneza hata kufanya haiwezekani. Ni kwa sababu ndani ya kuzaliwa kwako umezaliwa na mfumo wa maisha, way of living. Haleluya. Niendelee kidogo. Unaweza sifi? Naweza kuendelea? Maana nauliza ili nijue kama mnaelewa kitu hapo. Kwamba mtu anaweza akarithi kitu. Yaani anaitwa Chapombe. Wao walikuwa wanakunywa pombe. Baba yake kwanza siku ile mimba inatungwa, baba yake alikuwa amelewa. Hamjanielewa naweza kuzungumzia. Yaani siku ile mimba inatungwa, baba yake alikuwa mlevi. Na mbegu ikatungwa ikaenda na pombe jumla. Ikakaa, mtoto akazaliwa. Chapombe jumla. Anaota, anaanza anatafuta vipombe vipombe. Huyu mtoto amekuaje huyu? Fuatilia baba yake. Kwanza hata siku mimba inapatikana alikuwa amelewa. Haya, kuna vitu mnanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa watu wao walikuwa ni watu wanaabudu miungu, yani wao kwenda kwa waganga, wachawi, washirikina, kuzindika miji, kwenda kwa mababu makaburini na hiyo vitu, yani ndio ilikuwa staili ya maisha. Kwa hivyo hata baba yake alipomzaa siku hiyo, mama amepata mimba, wametoka kufanya tu zindiko. Yaani wamaliza zindiko alafu ndio mimba ikatungwa siku hiyo. Ametoka na mzimu la asilimia zote. Anazaliwa amerithi kuabudu mizimu. Unashangaa kanazaliwa hataki kwenda kanisani, hataki kwenda kwa Mungu, hakataki kiki. Ukisema Biblia kana kasirika, kamekuwa kakali, kakija kwenye ibada kamechoropoka, kameenda kucheza mpira. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Kumbe huyu mtoto hii ni asili ya kurithi, amerithi maisha ya namna ile kutoka kwa baba zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unarithi kuua. Kwao walikuwa wanaua watu. Sawa? Kukupa sumu sio kitu chepesi kwake. Kigumu. Unasemaje? Tuondoe huyu. Nipe dakika 2 narudi. Unasema amempa soda tayari ameenda. Na anatembea kwa anasema nimekaonyesha. Yaani anatembea akisema nimekaonyesha kameenda. Hawajajua ni mimi. Hey, kwa nini unasema kameenda mtu amekufa? Na hausikii vibaya. Ah, si mimi ni muuaji. Nimechimbuka kwetu ninaua. Na kanaanza kupiga watoto wakiwa shuleni sekondari primary, kanatandika, kanapiga, anazimia. Mnafikiri ni mchezo. Kisha mnaanza kusema kifika sekondari ananyonga, ananyonga, ananyonga. Kumbe ni mbegu ya asili yake. Ilipotungwa kutoka ilikotoka, imetoka na vitu vyote na ikarithi. Na ndio maana sio vizuri mtu kukuambia unafanana na bibi yako, unasema eh, namfanana kweli. Unaweza kuwa unamfanana kisura lakini umebeba tabia mbovu za bibi yako. Ah, mbona hamjasema amen hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamtaki kusema amen hapo? Eh?
Sasa nikuulize swali. Hivi unafikiri haya magonjwa yanatesa watu yanatoka mbinguni? Hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwenye vizazi. Kuna watu wameambiwa hawafiki miaka 60 na ukoo wao walikuwa hawapiti. Na DNA imetoka wapi? Haijatoka mbinguni. DNA imetoka kwenye ukoo wa watu ambao walikuwa hawafiki miaka 50.
Mimi nauliza swali mchungaji.
Yes. Subiri, subiri kwanza.
Wanasema kwamba ukiita mtu kama ni mlevi na mtoto atakuwa mlevi ukiita jina lake.
Ninaelekea huko, kaa chini, ninaelekea huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho tunakizungumzia, unarithi namna gani mwenendo wa baba zako ambao ulikuwa hauna faida na hauna niseme hauna matunda. Unarithi huo mwenendo kupitia kwanza mbegu ile ya uzazi. Umenielewa vizuri? Tuache kwanza jina, mbegu nini? Ya uzazi, kwamba mbegu hii imetoka kwenye watu hawa. Kwa hivyo unakuta wako vile. Unanielewa vizuri? Kama wale, subiri kwanza nitaeleza. Usiulize maswali sana maana nahubiri, sawa? Nitalijibu tu. Unaelewa vipi? Pengine utaniuliza baada ya ibada, hapa sijaelewa, lakini nataka kujibu sababu sitakiwi kufanya hivyo. Nataka tu nijibu ila alafu siulize lingine, sawa? Baada ya ibada ya tunza alafu utaniuliza. Bwana Yesu asifiwe. Ili wengine hawa waelekee kusikiliza. Haleluya. Sio Bible study, ni mahubiri. Kwa hivyo napokuwa nafundisha hivi, naeleza kwamba namna ambavyo mtu amezaliwa ile mbegu inachipuka na vile vitu. Kwa hivyo inakuwa inasoma, kama mlikuwa mfiki miaka 60 inasoma. Na wewe zinakatika cells, yani viungo vinaanza kuisha. Ukifika 60 hapo nakatika. Na hiyo sio rohoni, ni ya mwili. Yaani udongo wa kwenu unaisha kwenye miaka 60. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Na watu wanaweza kurithi, nimesema mwenendo wa maisha, nimesema mwenendo wa maisha mpaka utajiri unaweza ukarithiwa. Na ndio maana kuna watu hawajawahi kukanyaga kanisani na wana mali balaa. Sawa? Na kwenda kwa mganga. Lakini kuna wengine walirithi hiyo mbegu ya kwenda kwa waganga kutafuta mali, nao wanaenda hivyo hivyo. Na kuna wengine wamerithi ufukara. Yaani kwetu hakuna pe. Unanielewa kweli? Yaani anakuwa utapiamlo tangu babu mpaka sisi ni utapiamlo. Na hakuna chochote kinapatikana. Hata ukijaribu kukipata kinatoroka chenyewe. Kumbe ni mchimbuko limekuja na watu hawa. Kwa hivyo unakuta wanasumbuliwa na ufukara wa namna ile na wamerithi kutoka kwa baba zao. Samahani, nitafundisha baadaye namna ya kutoka katika hali hiyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nimeshasema tunakombolewa kutoka kwenye hali hiyo. Subiri kwanza mama. Nisema usiulize maswali katika hilo. Naendelea kueleza kwa habari ya jina. Maana umeuliza jina, nataka nikujibu, sawa? Unapokuwa umerithi kutoka mbegu ya uzazi kwamba wewe unaitwa fulani lakini umetoka kwenye uzao fulani. Unajua kawaida mtu akizaliwa anapewa jina, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaweza kumpa jina sawa sawa na ukoo. Umenielewa? Na kama umeita jina, mfano unaitwa Francisco. Na watu walikuwa wanaitwa Francisco walikuwa hivi. Kuna uwezekano wa mtoto huyo kuwa vile. Umeelewa nafikiri? Nafikiri umeshanielewa. Kwa hivyo hilo jina linaweza kubeba vitu vyote. Kama alikuwa ni mwizi naona anaanza kuwa ndio. Kwa sababu limetokea. Usiulize zaidi hapo, nitakufundisha namna ya kutoka. Maana unasema sasa tunafanyaje hapa? Si ndio? Maana unauliza na najua swali lako, nataka sasa tutafanyaje kama imekuwa hivyo. Yeye tuepuke, tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nimesema tunatoka kwenye yale maisha, maisha yale ambayo sema ni maisha ambayo tulirithi kutoka baba zetu. Tunaweza kurithi tabia za dhambi, uongo, uzinzi, uasherati, ukahaba, ulawiti, ubakaji, vyote hivi vinaweza kurithiwa, kuua, kunyonga watu, watu wanaweza wakarithi. Na ndio maana hata mahakama zinatambua kanisa. Zinasema sisi tunaweza tuhukumu watu kunyonga, lakini wapate nafasi ya kuhubiriwa. Kwenye magereza wanapeleka watu. Huyu amekamata na ua sana. Hebu mwambieni Yesu anaokoa. Wanapeleka watu kuhubiri kwa nini? Kwa sababu wana hisia hizo kwamba hawa watu walio gerezani wote sio wote wametaka kuja hapa. Kuna watu wameingia hapa ni kwa sababu mbegu yao ilisababisha wafike hapa walipo. Kwa hivyo wasaidieni, Yesu akiingilia kati wanaweza wakasamehewa. Kwa maana gani? Wanajua vitu vingine vinaweza kurithiwa, hata serikali inajua hilo. Nilikuwa naongea na afisa uhamiaji mmoja juzi, alinipigia simu kutoka Musoma, ni afisa uhamiaji wa kanda ya Musoma. Akaniambia, unajua wahubiri ni watu wa msingi sana. Akaniambia wahubiri ni watu wa msingi sana, watumishi wa Mungu. Na kanisa nitakiwa liwe kila mahali. Nasema na huyu naye ameokoka kweli kweli.
Kila mahali pawe na kanisa. Kwa sababu unajua watu wanasaidia serikali sana. Wanaisaidia serikali kuendesha nchi. Kwa sababu hao watu wote hawa kuna shida, watu wanauana, wananyongana, watu wanatamaniana, watu wanafanya vitu vya ajabu, wanabaka. Anasema hao watu tatizo lao ni la kiroho. Hata tukiwapeleka tu gerezani na kufunga, hatupati msaada wowote. Kwa sababu watu hawa hawafanyi hivi kwa sababu wanataka. Ila wengine wamezaliwa wakiwa katika hali hizo. Akasema kanisa linasaidia serikali kuwabadilisha hawa watu. Nikagundua anajua sehemu ya ukombozi iko wapi. Ni katika kanisa la Mungu. Haleluya. Yaani hapa nazungumzia ni uponyaji wa taifa zima. Kwa sababu watu wakipona kupitia njia hii, basi serikali inaongoza watu ambao hawana shida. Yaani hata huwezi kukuta watu Butimba gerezani kama wangepata njia hii. Huwezi kukuta watu Butimba. Lakini kwa sababu watu hawana njia hii, ndio maana wako Butimba. Kwa watu wanaweza kuwa wamezaliwa na mbegu ya ukorofi. Sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaitwa majina ya watu wakorofi na wakawa wakorofi. Wakaitwa Chapombe na wao wanakuwa wanakunywa pombe. Kuna Wakikuyu kule Kenya wanaitwa Kenywa. Mtu yote ambaye anaitwa Kenywa kwa makabila ya Kenya kule wanaitwa Wakikuyu. Wote ni walevi chakari. Maana yake Kenywa ni pombe. Haya, haya. Hilo jina ni la ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisikize na uniangalie vizuri nikwambie kitu. Anasema kwa hivyo tuliweza kukombolewa. Unaweza kukuta mtu ni kahaba. Lakini ukahaba huu kwanza mwenyewe haupendi wala hauelekei. Ila kwa sababu amezaliwa na kitu hicho analazimishwa kukifanya. Amen. Amen.
Amen.
Unaweza kukuta amezaliwa kwenye familia ya Jezebel, roho ya uzinzi. Na anakuwa katika tu miaka 12 kameshaanza uzinzi. Hai, wewe binti, hata uhurumii umri wako. Mimi niko vizuri sana. Na degree sasa hivi ya uzinzi. Unaona koja na degree ya miezi hii. Mimi bwana, yani nisipofanya haya nasikia kama nakufa kufa vile. Kumbe sio yeye. Ni asili ya uzinifu. Amezaliwa nayo na amekuwa nayo. Kwa hivyo sio roho, ni mbegu. Naomba unisikize vizuri sana. Kuna tofauti ya roho na nini? Na mbegu. Yaani mtu anazaliwa, hebu niulize swali, Bwana Yesu asifiwe. Mtu akizaliwa kama ni wa baba fulani na mama fulani, si lazima afanane mmoja wao? Eh? Kama sio lazima afanane mtu wa ukoo huo. Hawezi kutoka kufanana na Mungu mbinguni. Eti hii sura nani ya Mungu? Ah, hakuna kitu kama hicho. Hakuna sura ya Mungu hapa. Lazima hata ukimwangalia mtoto wa Madam Masinga ile Samuel, ndio anamfanana kabisa. Sura tu imekaa hivyo hivyo, mweupe hivyo, anaenda hivyo hivyo. Yaani Samueli ni huyu, huyu ni Samueli. Kwa nini? Ni wa kwake. Kwa hivyo amechimbuka, na kuna mama ambayo anaweza karithi Samueli kwa mama. Akawa naye. Akili za kusoma zikawa zimekaa kama za mama yake. Yaani zinaenda shape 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 moja. Anaona kuna wengine wajinga darasani. Fuatilia baba yao kama alikuwa mwerevu darasani. Baba alikuwa anapata 0 juu ya 0. Alafu amezaa mtoto anakuwa mbumbumbu katika darasani. Yaani ukimpa A anasema U. U A. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa kweli? Unakuja unamtandika. Yaani wewe ni mjinga, wewe ni mjinga mpumbavu. Yaani hata A umeshindwa kuandika, 1 umeshindwa kuandika. Muulize baba yake alikuwa anaweza kuandika darasani kama alitoroka shule, mtoto naye alitoroka shule huyu. Hii ni DNA la baba yake. Sasa nataka asome wakati baba yake amekaa hivi. Mpaka akutana na Yesu akombolewe, atolewe pale kwa damu ya Yesu, aokoke, asafishwe, yale maisha ya zamani yaondolewe ndani yake. La sivyo, piga pea gereza la shule, hasomi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwinjilisti mmoja aliua binti yake kwa sababu anazini. Binti akapiga. Yaani wewe nakataza kwa wanaume hautaki. Ting ting, piga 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 piga. Mwanza hii. Mtoto anaanguka chini akafikiri anapumzika, kumbe ameenda zake. Polisi wanakuja, imekuwaje? Yaani huyu mtoto nimeua. Sikujua naua. Kwa nini nimempiga hivi? Alikuwa anafanya uzinzi. Ah. Wewe ukimuuliza swali, na wewe ulishawahi kufanya huko? Wewe ujana ulikuwaje? Binti alikuwa hapiti mbele yangu. Sasa kama binti alikuwa hapiti na huyu mwanaume hapiti, wewe ni yule yule. Kwa hivyo huwezi kusema mtoto wako ana shida wakati wewe ndio una shida. Na ndio maana wazazi wengi huwaambia watoto na kuwalaani wakati tabia ni za kwako mwenyewe. Haleluya. Huyo mtoto yani auawe tu alikoenda. Na wewe uliwahi kuiba. Kwa hivyo unataka mauti yaje kwenu kwa sababu haujui unachokifanya. Swala liko hapa. Wakati tunaokolewa, tunakuwa tumerithi Kutoka kwa baba zetu, anasema inherited by tradition from your forefathers. Baba zenu waliotutangulia, waliowatangulia ndio waliwarithisha mambo haya. Na ndio maana mimi nawaambia watu, mambo ya kusema nimeongozwa sala ya toba alafu nimefika kanisani hasa nitamtumikia tu Mungu, mengine sijui, tuachane nayo. Ukishaokoka umefika kwa Yesu, umeshaongozwa sala ya toba, si ndio? Umesikia amani na furaha, haujafika mbinguni. Hapo hapo anza kuangalia ukoo. Kwetu watu wanaanza kurithi dini. Unajua dini kwetu mpaka DNA zinajua dini yetu. Unanielewa? Dini sisi ni Roman, hakuna kugeuka. Sisi ni Islamic, hakuna kugeuka. Sisi ni dini fulani, na watu wanazaliwa mpaka mtoto anaanza kukariri dini hiyo tangu mtoto. Unafikiri huyo mtoto yuko salama? Amerithi. Kwa hivyo ukitaka kumtoa kwenye hiyo dini, ni lazima akutane na Yesu vizuri, aondolewe kwenye hali hiyo. La sivyo, hiyo dini haiachi hata kufa kwake. Amerithi pamoja na dini ya kwao. Na watu wengi nawashuhudia hapa na hubiri hapa, wanaweza sifiwe. Huu mtaa hapa hapa nazunguka huku. Kila mtu anakuambia dini yangu. Dini yangu. Dini yangu. Dini yangu. Hakuna mtu anasema Yesu, dini yangu. Dini yangu. Dini yangu. Yaani kila mtu dini yake. Sasa kwa nini mmeshika dini? Sio makosa yao.
Na amezaliwa akaikuta.
Amezaliwa katika dini hiyo na mbegu yake ilitungwa akiwa kwenye dini hiyo, na mambo yote yanatungwa mpaka maisha yake amekunywa dini hiyo. Kwa hivyo kutaka kumsaidia mtu huyo ni lazima aende kwa Yesu. Ampokee kwanza. Tunaanzia kwenye wokovu. Mtu anapokea tu Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni suluhisho la kwanza la mtu kukombolewa. Kama unaandika, suluhisho la kwanza ya kukombolewa kwetu tunapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapompokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaanza hatua ya kwanza ya kukombolewa kwetu, our deliverance. Hallelujah. Nafikiri umeelewa namna ambavyo watu wanarithi, si ndio? Hallelujah. Sio umeshaji usikia kwamba kuna watu wanarithi magonjwa? Watu wakifika umri fulani wanavimba miguu. Na ukigundua ukoo wao walikuwa wanavimba miguu. Maana yake hii mbegu ilitoka, iliingia mpaka na magonjwa. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anaweza kurithi magonjwa. Yaani watu wao wakifika umri fulani wanavimba macho. Na wewe anavimba macho hivyo hivyo. Ukifika umri fulani unajikunja mgongo. Sio kwa sababu ya uzee. Unasikia tu mgongo unaanza kwenda hivi, unafika miaka 60, unaanza kwenda hivi, mwisho unaanguka chini. Kumbe mtu huyu amerithi kitu fulani. Kwa hivyo unasema uelewe pia mtu anaweza kurithi magonjwa. Akarithi kabisa, ni mfumo uliotengenezwa. Wakati ninaokoka nampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi nilikuwa tayari na vidonda vya tumbo kipindi hicho. Tena vidonda sugu. Nilipojaribu kuulizia nikakuta mama ana vidonda, dadangu mkubwa ana vidonda. Wote walikuwa naumwa kipindi hicho. Nikasema watu wanaumwa vidonda na mimi nina vidonda. Nikauliza ni vya nini sasa kama sisi wote tumepewa sampuli moja? Hii ni ukoo. Nikaanza kuomba. Hata kuna wajomba walikufa wakiwa na vidonda hivi. Nikasema hai tatizo hili. Nikaingia kwenye maombi. Mwambie Bwana ondoa, ikaondoka. Kwa hivyo ni lazima uelewe magonjwa mengine sio kwenda kunywa vidonge utakufa. Utakunywa, utakunywa na unakufa bado. Kwa sababu hayahusiki na vidonge. Nani amenielewa kufika hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima kuwa makini unapoanza kuumwa. Sio kukimbilia dose dose kila mahali dose dose. Unaweza ukameza dawa, sikatai, na sio dhambi. Nenda ukameze. Lakini uangalie sana. Kama mfumo huu unaonekana kwenye ukoo, basi ujue hii ni shida nyingine. Hii inatakiwa itolewe kwa namna ya Yesu tu. Sio lazima uende kwa madawa, waganga wa kienyeji au uende hospitalini. Hapana. Ni lazima ujue kwamba hapa ni Yesu anahitajika. Watu wanaweza wakarithi mfumo wa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana amenielewa kufika hapa. Namna ya kujua kwamba huenda umerithi kitu, utaona kimetokea kwenye ukoo wenu na kimekuwepo kwa watu kadhaa, unajua hiki kitu ni cha ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hasira zingine sio za kawaida. Mtu akikasirika unakimbia haraka, anaweza hakumaliza. Maana kwao walikuwa wanakasirika hivi. Unakuta katoto kamezaliwa kadogo, kakicheza na wengine kwenye michanga huko. Kakasirika wanakimbia wote.
Akimshika moja kanapiga kichwa, anaanguka chini. Ujue mtoto amezaliwa kwenye ukorofi na mbegu hii ni ya kwake.